Kama ambavyo amesema mtangulizi wangu kwamba wajibu wangu nafikiri ni kutaja kikosi ambacho kitaenda kucheza kama ambavyo ameelezea. Tutacheza mechi ya kirafiki na South Africa tarehe 6, and then tumepata bahati ya kuwa participate katika COSAFA. Kwa hivyo tutacheza mechi mbili za COSAFA and then tutaangalia stage ambayo tutasogea. Kwa hivyo tumetayarisha kikosi cha wachezaji 28 ambao tutaenda nao South Africa. And then baada ya kutaja kikosi nitatoa mchanganuo vipi tunajaribu kumanage hizi mechi. Kwa hivyo goalkeeper Yakub Suleiman JKT, Ali Salim Simba, Hussein Saranga Singida, Anthony Remi Azam, Miraji Abdalla Coast, Shomari Kapombe Simba, Lusajo Mwaikenda Azam, Vedastus Masinde TMA, Wilson Nagu JKT, Mohamed Hussein Simba, Ibrahim Ame Mashujaa, Pascal Msindo Azam, Alphonse Mabula Shamakhi FC Azerbaijan, Ibrahim Abdalla Yanga, Dickson Job Yanga, Abdurrahim Bausi JKT, Idrisa Stambuli Mashujaa, Abdrazak Mohamed Simba, Ahmed Pipino KMC, Yusuf Kagoma Simba, Shehana Hamis Yanga, Faisal Salum Azam, Valentino Mashaka Simba, Kibu Dennis Simba, Simon Msuva Al-Talaba FS Iraq, Idi Suleiman Nado Azam, Mishano Daudi Kengold na Suleiman Mwalimu Wydad. Kwa hivyo hawa ni wachezaji 28 ambao tutaondoka nao. Tutaweka camp tarehe 2, tutakutana tarehe 2, tarehe 3 tutaondoka kwa ajili ya hizi mechi. Labda nitoe mchanganuo kabla ambapo hamjauliza maswala. Nafikiri ni kikosi kama ambavyo mmesikia cha wachezaji 28 ambao tutaondoka nao wote kwa jumla, and then baada ya mechi ya tarehe 6 na Bafana Bafana kuna wachezaji wa Simba na Yanga watarudi. Sababu possibility tunaweza tukakaa zaidi ya tarehe 15, sababu mechi ya kwanza tunacheza tarehe kwa mashindano ya COSAFA, mechi ya kwanza tunacheza tarehe 7, ya pili tarehe 11. Kwa hivyo wale wachezaji wote wa Simba na Yanga watarudi, and then kikosi ambacho kitakuwa kimebakia nafikiri kama wachezaji 20 hivi. Tutaendelea na mashindano, tuki progress tutaendelea na mashindano. Kwa hivyo nafikiri iko hivyo. Kabla hamjauliza maswala, maana watu wengine watauliza sijui dabi nini na nini. Kwa hiyo tumewapa permission wachezaji ambao waweze timu kubwa waweze kurudi na wengine tuendelee. Nafikiri ni mechi ambazo very potential kwa wale wengine ambao watapata nafasi.